Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Yesu, ninakutukuza kwa kuwa ni mwema, ni wa pekee. Asante kwa siku nyingine tena ya baraka na neema. Asante kwa siku ya mfungo wetu ambao Mungu umetupa. Tunakushukuru na kutukuza. Asante kwa neno ambalo umetupa usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo la hai. Baba, asante kwa ufunuo neno, asante kwa ufunuo neno katika damu yako mtakatifu Baba. Tunaomba na kushukuru. Amen. Pendwa mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Hakika Mungu ni mwema na Mungu ni wa pekee na Mungu ni wa ajabu sana. Tuko tunaendelea mfungo wetu, tunaendelea na kongamano letu kubwa na la ajabu sana. Watu wanafunguliwa, watu wanatendewa. Hakika Mungu anatubariki kupita kawaida. Tuko tena tunaendelea wiki hili sasa. Tukiwa tumemaliza wiki la kujaza nguvu za Roho Mtakatifu, tunaingia wiki hii sasa ambao kuna kitu nitakufunza, tutaomba na pia tutaomba. Kila ambacho tutakifanya nitakufunza ijue thamani ya nafsi yako. Nitaanza namna hii, ijue thamani ya nafsi yako. Watu wengi tunajifunza vitu vingi, lakini kuna kitu ambacho hauna thamani kama kipo. Kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ni mtu halisi, nafsi ni mtu halisi ndani yako. Nafsi ni mtu wa ndani. Nafsi ni kinakilishi. Kwa lazima tuijue thamani ya nafsi, kwa sababu kama hii nafsi haimo ndani yako, kama hii nafsi iko under attack, na maanisha kama hii nafsi imeshambuliwa, tayari thamani ndani haipo. Wow. Tunaweza tukasema kinachofanya tuwe na thamani, kinachofanya uwe na thamani popote as a human being ni nafsi yako kuwepo ndani yako. Sasa kabla haujaijua hiyo nafsi ndani yako ili uwe na thamani, nataka tuijue nafsi, tuijue thamani ya nafsi yako, kwamba nafsi yako ina thamani kiwango gani. Ukishaijua thamani ya nafsi yako, ni rahisi hata utajua na ni rahisi kuipigania nafsi yako. Acha nikwambie, huwezi kukipigania chochote usichojua thamani yake. Huwezi kukipigania chochote usichojua thamani yake. Nimekwambia nafsi ni mtu halisi. Nafsi ni mtu wa ndani. Nafsi ni kinakili au nafsi ni kirekoda. Matukio yanayopita kwenye maisha ya mtu huwa yanarekodiwa na nafsi au kwenye nafsi. Kila tukio linalopita kwenye maisha ya mwili au kiroho yanakuwa yananakiliwa kwenye nafsi au yanarekodiwa kwenye nafsi. Ndio maana mfano mrahisi sana ili unielewe, unaweza ukakuta mtu leo amekaa anapiga story fulani, ameangalia movie fulani, usiku anakuja kuota na kile kile kitu. Why? Kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni recorded kwenye nafsi ya mtu. Kwa nafsi ina tabia ya kurekodi matukio yanayopita kwenye maisha ya mtu ya mwili au maisha ya kiroho ya mtu. Ijue thamani ya nafsi yako. Nafsi ni mtu wa ndani asiyelala na anayeona. Nafsi ni mtu wa ndani asiyelala na anayeona. Kwa hiyo nafsi hailali na nafsi inaona. Kwa hiyo maana yake inajua everything kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Tutakuja kule mbele, lakini acha nikueleze tena kitu kingine. Mara nyingi tunapooteshwaga ndoto, ndoto yote unayoota inayopambana na ile ndoto au kuotesha ile ndoto, iwe ni nzuri ni mbaya, ni nafsi. Nafsi ndio inataabika au nafsi ndio inaenjoy, kama ndoto ni nzuri, kama ndoto ni mbaya. Naamini unanipata mwana wa Mungu. Nafsi ni mtu halisi au ni mtu hai aliyoko ndani yako. Nafsi ni mtu hai aliyeko ndani yako. Ningekuwa na ubao, ningekuwa kwenye video, ungeniona kwamba nataka nikuchoree kitu fulani ambao wengi naamini tunaielewa kwamba mtu amegawanyika katika sehemu tatu. Na sehemu ya kwanza kuna roho ambayo ni spirit. Sehemu ya pili ni nafsi ambayo ni soul, na nafsi ya tatu ni mwili ambayo ni body. Sasa mwanadamu amegawanyika katika hizi sehemu. Ndio maana kuna mahali nasoma kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:23 I think, anasema na roho zenu, mwili wenu, si nafsi zenu zitakaswe. Tutasoma, nitakupeleka pale wala usijali. Bwana asifiwe sana. Nitakupeleka pale. Sasa ni kwa nini sasa hivi vitu, hii spirit, soul, nani, roho, nafsi, mwili, hivi ndio vinafanya mwanadamu anakuwa hai. Sasa mwili, siku za mwisho mwili ukifa, mwili siku mwisho mwili ukifa, mwili unaishia hapo hapo, unapotea. Nafsi nayo inapotea. Ambacho hakifi na ambacho kinaenda, tuliongea kwenye tulipokuwa tukijifunza kuhusu Roho Mtakatifu kwamba ni roho. Roho ya mtu hii ndio inanyakuliwa, hii ndio inaenda mbinguni. Hii ndio inaenda kuvalishwa mwili mpya. Sasa basi, leo siongelee kuhusu roho wala mwili, naongelea kuhusu huyu mtu wa ndani ambaye anaitwa nafsi. Mwili is just a body. Sikiza nikwambie, kinachofanya wewe uwe wa thamani popote, wa maana popote, sio sura ulionao wala makeup uliopaka. Nikwambie dada, ni nafsi. Ni nafsi. Mtu anapompokea Bwana Yesu, jambo la kwanza linalofanyika ni wokovu kwenye roho yake. Kwa hiyo roho ndio inaokolewa. Roho ndio inaokolewa. Jambo linalofuata baada ya wokovu ni utakaso wa nafsi. Kwa sababu gani? Nafsi imechafuliwa na mambo mengi mabaya yaliyowahi kupitia katika maisha. Unapozini, unapokunywa pombe, unapomsema mtu vibaya, kinachonajisika sio roho wala mwili, ni nafsi. Ndio maana adui akishaikamata nafsi, roho ni ngumu kusurvive, au ni roho ngumu kufata kila ambacho inatakiwa ifate. Cha kwanza kinachopaswa kikamatwe kwanza ni nafsi. Nafsi ikishakamata, roho haina ujanja, kwa sababu nafsi ndio ina control mwili, ndio inaendesha mwili. Ndio maana kama nafsi ya mtu imechafuliwa, kama nafsi ya mtu haipo, imeharibiwa, anaweza fanya vituko mpaka unashangaa. Mtu ako na PhD, mtu ako na degree, mtu ako na masters, lakini anafanya matukio ambayo yanakushangaza kupindukia. Bwana tusaidie sana. So jambo linalofuata baada ya roho kuokolewa ni nafsi. Wokovu, jambo linalofuata baada ya wokovu ni utakaso wa nafsi. Yaani wokovu, roho ndio huwa inapokea wokovu, roho ndio inaokoka, roho ndio inaokolewa. Alafu nafsi inatakaswa, kwa sababu nimeshakueleza sababu zake. Jambo la tatu ni ukombozi wa mwili. Ndio sasa huu ukombozi wa mwili unaofanyika, si nafsi imetakaswa kule, si nafsi imetakaswa, maana nafsi imetakaswa, imesafishwa sasa. Sasa tunasema sasa tunaingia utakaso wa mwili. Labda tusome kitabu cha Warumi 8:23. Warumi 8:23 kwanza pale nikuonyesha. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. So umeelewa eh? Kwa hiyo tunaposema leo tunaanza kufanya sasa, sema tunafanya body part deliverance. Yaani body part deliverance maana yake ni ukombozi wa viungo vya mwili. Unaposema unakomboa miguu hii unayoiona, uishi pale, unaenda mpaka ile miguu ya ndani sasa. Kwa sababu kule imeshatakaswa, ya nafsi imetakaswa, imesafishwa, unakuwa na access ya kuifikia nafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma hiyo anasema na ukombozi wetu wa nini? Wala si hivyo tu, ila sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa nafsi zinaumia, nafsi inateseka, mwili vile umefungwa. Na mwili hauwezi kufungwa kama nafsi haijafungwa. Anachokifunga adui ni nafsi. Bwana asifiwe sana. So tunasema roho inaokoka au inaokolewa, nafsi inatakaswa au inafanywa utakaso, lakini mwili unakombolewa au unafanywa ukombozi, tunaita deliverance. Ukisoma Kwenye andiko, kwenye ukisoma ile andiko kwenye lugha tatu, kwenye lugha kama tatu, utagundua kwa mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Yaani ukisoma kwa mfano usome Biblia ya Kigiriki, usome na Covenant Bible, ndio ile nilikuwa nakwambia sasa, ndio nataka niende sasa niwaonyeshe pale. Ile nilikwambia Wathesalonike wa kwanza 5:23, ndio nataka tuende pale. Anasema hivi, Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu. So nane? Kwa kinachoanza kutakaswa kwanza ni nafsi. Nafsi. Sio mwili, ni nafsi. Alafu roho zenu, alafu miili yenu ihifadhiwe mwe kamili. Twende vizuri, samahani. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kinacho kwanza nafsi itakaswe na roho zetu pia zitakaswe, alafu na miili yetu ihifadhiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nafsi ni ya thamani. Nafsi ni ya thamani. Tutaendelea kuangalia vitu vinavyowakilisha nafsi yako. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, asante kwa neno ulilotupa usiku wa leo la kuijua thamani ya nafsi zetu. Asante kwa neno lako hili Baba, asante kwa neno lako hili Baba, asante kwa neno lako hili Baba, asante kwa neno lako hili Baba. Tunakushukuru Jehova. Ninaanza harakati za kwenda kuzikomboa nafsi zetu, harakati za kwenda kuzitoa nafsi zetu kwenye kila aina ya vifungo na mateso, kile ilikofungiwa nafsi, kile iliyoko nafsi, tunatangaza kwenda kuikomboa, tunatangaza kwenda kuitakasa nafsi katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu asante. Baba yetu tunakushukuru. Baba yetu tunakuhimidi kwa sababu ni mwema. Asante kuna kutujuza thamani ya mtu wa ndani. Baba, tunakushukuru na kutukuza katika jina lako takatifu. Amen. Barikiwa mwana wa Mungu, tutaendelea tena kesho.